Tungias, unajisikia kukuwa mdosi mdosi tena ile mbaya sana. Niko na siri. Matungias, hii ni BudaBoss Live, Malika Kinuka tunakausha and Aspa KB, mimi ni anka wako wa Power BudaBoss. Hapo mali mupenda kujiachilia venye na I feel. And of course kama ni Sunday, ni Super Sunday au sio? Na Super Sunday ndo mali tunachambua vitu mbili tatu za nini? Za Biblos. Buda. Niko sure kila mtu mahali unajisikia kukuwa mdosi. Yaani ushakaa chini ukasikia story fulani ya mtu mpaka ukaanza kuishi ingekuwa ni wewe ndio ufanye kitu tofauti. Ushakaa chini unasikia ka story ati oh, jamaa aliokota bahasha ya 200,000 akaamua kuchukua arudishe ule msee aliangusha. Alafu wewe kwa roho yako unajiambia, yaani huyu mtu haoni hiyo 200,000 iliwekewa yeye aokote. Unasikia kitu kanaanza kukuongelesha kana kukwambia aki watu wajui kuchukua baraka. Watu hawajui kuseize opportunity. Kapesa kana kukujia tu hivi, alafu wewe na ufala yako yote unaichukua unarudisha. Ama usiokota doe fulani mtu mahali, unaona jamaa alikuwa anafaa kuandikia 30,000. Bahati mzuri kulingana na wewe akaweka zero ingine juu ikakuwa 300,000. Wewe umeshika hiyo cheko mtu yangu, unajua vizuri unafaa ulipwe ka 30. Lakini umeingia mazee kwa banku umeweka kwa 300, unajua vizuri process ikiendelea na uongee. Kwa roho yako unajiambia, aki nani hii zero ni mimi niliiweka. Kakitu kanakuambia tuseme ukweli, ni mimi nilimlazimisha andike 300,000 badala ya 30,000. Kakitu kanakuambia mtu wangu maintain, hii ni baraka ya God. Yaani ni kale katama kakukua mdosi kakukua roho yako. Mbona kuna story fulani ya Abraham. Unajua Abraham by the way, mzae. Huyu mzae kuna vitu fulani alikuwa na do ni za ajabu. Abraham nephew wake ameingia ngori, Lot. Lot amejipeleka Sodom, kamenuka huko Sodom, wamedandiwa, wamebebwa hao, burungo zote wameaway. Si ripoti imekaa imefikia Abraham. Eh? Lot amedandiwa. Nyinyi mnajua ngori ama mnasikia ngori? Nitieni mtu wangu 318 trained guokomen wameenda kurecover mraia. 1 2 3 1 2 3, watu wamepigwa makahasho vitu mbili tatu, wakarescue hiyo king, wakarescue Lot na burungo zote. Si wanakam muda king wa Sodom anaambia Abraham, Abraham, do hivi, wewe niachie watu lakini chukua mali yote. Yaani unajua saizi buda, yaani mpaka hapo ukisikia hiyo story mpaka hapo kakitu kanakuambia aki si ningekuwa Abraham. Aki sikupigania haki za watu ni kitu mzuri. Yaani haki, yaani una feel unajua ukiachiwa wealth ya city mzima. Yaani wealth ya county mzima umeambiwa chukua. Ya nchi mzima chukua mtu yangu. Juu umeenda umetu rescue vinoma. Wewe unajua ni msee ni billionaire up to that point. Lakini wachani niwaambie kitu Abraham alidu, ndio ujue kwa nini saa zingine kuna story unasomaga hauko sure rejoice, ujam, ushangae nini mbaya na uchali. Lakini Abraham anashow uchali hivi, Genesis 14 mti yangu, wacha nianze kwa 21. The king of Sodom said to Abraham, give me the people and keep the goods for yourself. Unajua mpaka hapo mti yangu ni unagotea ngao chali haraka haraka. Unachukua vitu kabla change mind. Juka kitu kanaweza mwambia usiku what have you done? Aitishe kanusu. Lakini Abraham anaendelea anasema, but Abraham said to the king of Sodom, I have raised my hand to the Lord God Most High, creator of heaven and earth, and have taken an oath that I will accept nothing belonging to you, not even a thread or the thong of a sandal, so that you will never be able to say, I made Abraham rich. Lakini kushoka kitu kana kuambia, who cares who makes you rich? Wewe kuwa mdosi, move on na life, si ndio? Kitu nimelearn ni ati whoever makes you rich determines how you become rich and the outcome of your life after you've become rich.
Tunajuanga the blessings of God make rich and add no sorrow. Kukuwa rich si ngori, but unaweza kuwa rich mti yangu ukose kuenjoy the riches uko nazo. Unaweza kuwa rich watoi wako wakose kuenjoy the riches uko nazo. In fact, riches zako zinaweza kuwa the reason why watoi wako watamadana wakizifaitia. Riches zako inaweza kuwa the reason why wewe mwenyewe utanyuria before your time. Nilicheki time fulani, tutoi fulani tumeenda tumecheza hide and seek na bank fulani Thika Road, wakaingia find us, wakatoka na mita 50. Alafu one week later mraia imepatikana tu na ka 17 million kamelala mahali kwa hao. Sasa hii mtu yangu hiyo riches siko sure itakuwa na bunenze sana kwa life yao. Sasa leo utajipata uko ndani ya kamiti kuruka. Kukuwa rich si kitu mbaya. Who is it that makes you rich? Ni swali critical ujibu. Kama ni God anakumake rich, ako na njia zake za hao kukupatia wewe riches. Na njia zake si njia za wadhi, si njia za world. Lakini ukitaka world kupe riches, which means shetani anakupea, pia iko na njia zake mti yangu. In fact, inaweza come even at the expense of your loved ones. Sacrifice mtoi wako ni kupatia 100 meter. Ua wife yako uone kama upati hii wealth ako nayo. Kill hazi yako uone kama uta inherit estate ako nayo. Who makes you rich determines how you become rich and the aftermath or your state of being after the riches come. At Freddie Budaboss. Us. Baraka man. Hapo sawa.